Praise the Lord. Praise the Lord again. Let us pray together. We honor your word, dear precious Father, and we invite you today to take your place amongst your people. Mungu, una jambo la kuambia na ninakuomba mfalme wa wafalme liwafikie. Tukikaribia katika hii meza ya Bwana, tukaribie watu ambao wamejitoa wawe wakamilifu mbele zako. Tunapokea huo ukamilifu in faith in the name of Jesus Christ, and let us now glorify and honor you in the lives that we shall live. Tukitoka hapa ni ibada ya meza ya Bwana na watu wako wabarikiwe. In Jesus' name we pray. Sema amen. Hallelujah. Now, wenzangu, ningependa kusemezana nasi kuhusu jambo ambalo najua wengi hawajalisikia, na kama wamelisikia ni kutumia hilo neno kwa njia moja au nyingine. Ni neno ambalo limetokea kwa Biblia katika njia ya utata sana. And that word is scapegoat. Nirudie, scapegoat. In truth, according to scripture, Jesus is our scapegoat. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini kabla tuelewe scapegoat ni nini, wacha nipatie a small introduction. Na hivi ni muhimu mjue na mtaelewa kweli ni mambo yanayotokea katika jamii zote za binadamu. Kila jamii ni kawaida ya watu wasikue na kuridhika. Ni kawaida. Mara kwa mara watapunguka katika kuridhika kwao socially, watapungukiwa economically katika mapato yao, na pia watakosa kuridhika kulingana na siasa za siku hizo. Kuna wengi ambao wamekataa kuridhika kwa sababu ya matendo yao. Kuna wengi ambao wamekataa kuridhika kwa sababu wanapoangazia maisha yao hayavyo vile walifikiria ama vile wakaota au vile wakataka walipokuwa labda vijana kitambo kidogo. Na wakiangalia marafiki zao ambao labda wanaendelea vizuri, maana usidanganyike, hata hao ambao wanaendelea vizuri kuna jambo moja au lingine hawaridhiki. Wakiwaangalia wanapatwa labda na wivu, wanapatwa labda na tamaa, na katika hiyo hali unapata in the community wakiendelea hivyo wamekaliwa na wingu la tension. Tension kwa sababu each and every person hajaridhika katika maisha yake. This is true of all human societies. Kuna njia moja au nyingine watu hawajaridhika, na ikipata a whole society wanakaliwa na jambo ambalo hawalielewi, nimeliita wingu. Na hilo wingu linafanya wanavurugana wao kwa wao bure, by the way, linafanya wanasumbuana wao kwa wao, wanazozana, labda mipaka, labda ni kile, labda ni vile, nilikakukopesha hujanilipa, na sababu ambazo hazieleweki zinasumbua jamii. Ndio maana katika mataifa mengi kuna maskari. Kenya hii kuna machifu na kuna administration police. Hata ndio maana kuna village elders, maana kazi yao ni kutuliza hiyo mivurugano. But the truth of the matter is, hili wingu limewakalia, limewapa tension ya ajabu. In ancient societies as is today, wasomi wanasema katika hiyo hali basi ya kutoridhika, when the tension is great, the people look for a release. Wanatafuta relief. And the society itself finds a mechanism. And the mechanism is scapegoat. Hiyo ambayo imepatikana ya kuwekelewa stress zote za jamii, ya kuwekelewa dhambi zote za jamii, hiyo ama huyo anaitwa scapegoat. Scapegoat mara nyingi ilikuwa binadamu. For example, kitambo sana watu wangeshangaa hili wingu limewakalia la kutoridhika, wakasumbuana, wakatatizana. Kawaida yao ilikuwa kufikiria, kwani miungu imetukasirikia? Kwani miungu imetuondokea? Maana kama tuko na wema, kama tuko na amani, kama tuko na ushirika na miungu, mahusiano yetu yanafaa kuwa mazuri.
Lakini kwa sababu mahusiano yao sio mazuri, na hata labda kuna social media, labda kuna matatizo ya hali ya anga, unapata ile tension imeongezeka, wanasema someone is responsible for what is happening. Na nyakati hizo za kitambo wangetafuta mtu wa kuwekelea. You see, in the process ya kutafuta scapegoat, it does not make sense. Vile anakuwa selected, it does not make sense. What makes sense is this: the community is dissatisfied and someone is responsible for our problems. Kwa hivyo huyo mtu akipatikana katika ile njia atapatikana, anachukuliwa na watu wanamuua. Labda wanamuua kwa mawe, labda wanampiga kwa viboko, wanampiga kwa miguu yao na mikono yao mpaka afe ili miungu iridhike. And in fact, that is how sacrifices began. But as communities continued to become sophisticated, wakaelewa we cannot continue killing people every day. Hawaelewi ni wingu gani limewakalia. Hasa wasomo ndio wanasema huko kutoridhika ndio kumewakalia. Na ikakuwa very tense in the society. Wakatafuta outlets ya hasira zao. Hasa ndio watu wanaelewa what is happening. But nyakati hizo walipoelewa hawawezi kuendelea kuwaua watu, maana after kumuua, when everything has been released, sasa ndio wanaanza kufikiria huyo mtu mbona tulimuua? Sababu za kumuua zilikuwa wapi? Watambua hata labda hakuwa na hatia, lakini kile kimewasukuma ni zile tension zimepata jamii, na kwa hiyo wakamuua. So eventually they moved from killing people to now doing sacrifices za mbuzi na kondoo. Kwa hivyo ile mbuzi angeletwe na atamkiwe maovu yote ya jamii, atamkiwe frustrations zote za jamii, atamkiwe kutoridhika kwote kwa jamii. In the Bible, in the book of Leviticus chapter 16, yule mbuzi akitamkiwa haya yote angechukuliwa na apelekwe kule jangwani, maana huko jangwani kuna mungu alikuwa anaitwa Azazeli, ambaye alikuwa mungu wa uovu. Kwa hivyo huyo mbuzi angepewa kwa Azazeli. In fact, in the Swahili Bible, Leviticus chapter 10, like chapter 16, verse 10 and 26. The word scapegoat in English, kwa Kiswahili anaitwa mbuzi wa Azazeli. Kwa hivyo angetupwa, angetumwa, amebebeshwa mizigo yote ya jamii na akatumwa kule kwa hiyo jitu anaitwa Azazeli. Huyo jitu ambaye anaitwa Azazeli. A good example ya scapegoat, the story of Joseph. Alipendwa na baba yake na ndugu zake wakamchukia. Huenda kuwa hawa ndugu zake walimchukia kwa sababu ni wao wenyewe wana makosa. But they are unwilling to confront their own mistakes. Wengine labda kwa sababu amependwa na baba yake sana, alikuwa Joseph beloved by his father, na hivyo wanamsikilia wivu katika ile hali ya kupendwa, na kwa hiyo wakamwekea yeye pekee, kijana mmoja tu, hasira zao zote, kutofadhaika kwao kote wakamwekelea, ndio kisha wakamtuma wakamuuza, akapelekwa kule Misri. Are we together? And this happens in society everywhere. It is natural for all human societies to find a scapegoat. It happens in families. Kijana mmoja ama msichana mmoja ama daughter-in-law ndio amewekelewa hasira zote za jamii yote. Unapata hiyo daughter-in-law anashangaa, kwani matatizo yangu hayaishi? Huyu amenichukia, huyu amenichukia, huyu amenichukia, huyu amenichukia. And every time amejaribu kusuluhisha, suluhisho halikai, wanamchukia tena. Watu wengi watadhani eti kuwa huyu mwanamke ni mwovu, lakini ukweli ni kuwa wote ambao wamemzunguka ni maisha yao hawajaridhishwa nayo. Sasa wanatafuta mtu wa kumwekelea. And that is exactly what happened to Jesus Christ. The book of Matthew chapter 26. Please go with me. Matthew 26. The Bible says from verse 57, The Bible says this, hebu sikiza. Then those who had seized Jesus led him to Caiaphas the high priest, where the scribes and elders had gathered. And Peter was following him at a distance. Verses 59, now the chief priests and the whole council were seeking false testimony against Jesus that they may put him to death. Acha kwanza nifike hapo nielezee kuwa wakati huu Wayahudi walikuwa wamekaliwa na wakoloni, kama vile sisi tulipata wakoloni kabla kupata our independence, na wakoloni wao walikuwa the Roman Empire. Kwa hivyo hali yao haikuwa ya kupendeza, and they were in a continuous state of tension. And so Jesus Christ was found one among them in whom they could put their stress. Ningependa kuongelea mambo ya fika sita yakiongelea kuhusu scapegoat. Tell your neighbor scapegoat. Mwambie neighbor yako scapegoat. I'm saying this because some of us, we may be scapegoats without knowing. And because we were never aware, tumesumbuka, tukatatizika katika maisha yetu. Nasema haya kwa sababu kuna wengi ambao wamejumuika na jamii kumfanya mwenzao mmoja ama wawili ma scapegoat katika maisha yao, kuwaekelea matatizo yao na mashida yao. Hebu let's look at the life of Jesus Christ. Jambo la kwanza, you will know wewe ni scapegoat kwa sababu umeondolewa kwa watu wale wengine wote. You have been isolated from everybody else. Ukiangalia verse 57, then those who seized Jesus, they led him to Caiaphas, the high priest, where the scribes and elders had gathered. Ile mistari iko hapo juu, tunaona vile Yesu Kristo alisalitiwa na Judas, na aliposhikwa hivi, alipokamatwa, all of his disciples scattered. Natambua alikamatiwa gizani. So if they have found a scapegoat, this is what they will do. They will isolate him or her. Watamuondoa katika jamii, watamuondoa katika familia, na kama hajaondoka, sehemu ile anakaa inatengwa yake mwenyewe na hawapitii hapo. And some of us have felt that exactly in their lives. Even their own family, boma yao ikafanywa nini? Ikafanywa scapegoat. That is number one. You will be isolated. Number two, your isolation ama selection kama scapegoat imetoka kwa kiongozi wa huo mji, imetoka kwa kiongozi wa hiyo familia, ama ikatoka kwa kiongozi yeyote yule ambaye ni available. Ningependa kusema kiongozi ni anybody who is influential in the community. Are we together? Ndio maana tunaambiwa verse 57, then those who seized him took him to the Caiaphas, the high priest, the scribes and the elders that were gathered against Jesus Christ. Ukiangalia chapter 27 hapo mbele kuanzia verses 15, Pilato aliwajia Wayahudi na mtu mwingine anaitwa Barnabas. Wakasema chagua leo, anaitwa Barabas. Wakaambiwa chagueni kati wa Yesu na Barabas. Na wale viongozi wa Wayahudi wakawaambia semeni Baraba ili Yesu akaangikwe msalabani. Yale matatizo nayaona kama scapegoat. Let me tell you, ingawa kuna tension katika mji, ingawa kuna tension katika mji, kuna mtu katika uongozi fulani, iwe ni baba wa boma, iwe ni mama wa boma, ambaye amewashurutisha watu wakuchukie. Ni yeye ameelekeza hasira zao na kutoridhika kwao kwako wewe. Boma yenu haijavamiwa bure. No, there has been influence. Katika many of our countries pamekuwa na mapinduzi ya Gen Z, and people think hayo mapinduzi are organic. It's not true. They have been influenced by politicians. Wakati wa tribalism, tribal clashes ya 2007, walikuwa influenced na politicians. Kila politician na kabila yake, akiwaambia so and so ni adui, So and so ni adui. Wakikuyu wote ni scapegoat. Nao wakalipiza wakasema nao Waluo wote ni ma scapegoat. Ulipokwenda pande za Rift Valley wakasema kila kabila isipokuwa Mkalenjin ni scapegoat, maana ni kiongozi ameongoza katika ile hali. Daughter-in-law, you are here and you are really suffering in your home. Do not be deceived. Hapo kuna kidole ya mtu anayeongoza hiyo boma. Na unatakuwa unafurahia na yeye, unaongea na yeye, lakini ni yeye ameincite watu wakuchukie. Yes, it is true, hawajaridhika, lakini kuna kiongozi ambaye amewaambia huyo mpelekeeni kutoridhika kwenu. That's number 2. Number 3, kwa sababu yako wewe maadui zako zote wanapatanishwa. Praise the Lord. The moment society finds a scapegoat, nimesema before a scapegoat is found, watu wanabishana, watu wanavurugana, people are tense. And it's like a long stretched rubber band almost breaking, maana wamevutwa katika kila hali. But once they find a scapegoat, hao wote ambao walikuwa wamekosana wanakuwa marafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameelekezwa kwa a common enemy. Hawa Caiaphas the high priest alikuwa na uadui na wale wanaitwa scribes, waandishi. Walikuwa na uadui na wale ambao wanaitwa the elders. Walikuwa na uadui na wale ambao wanaitwa the Pharisees. Mara nyingi hawakuwa wanapatana, maana wanapigania the same minds of the Jewish people. Lakini walipompata Yesu Kristo, my friend, wakapatania ili wamuue. Hata zaidi ya hayo, when you look in the Bible, in the book of Luke chapter 23 and 12. Luke chapter 23 verse 12, tunaambiwa Pilato na Herode kabla wakati huo wa Yesu Kristo walikuwa maadui. But from the day Jesus Christ was brought to them, Pilato akasema apelekwe kwa Herode, Herode akasema akapelekwe kwa Pilato. Katika hiyo exchange, the Bible says they became friends. When you become a scapegoat, the people who are enemies in the community gather together. They band together. Ndio maana boma yote inapatana. Hata na walio mbali hawajawahi kukuona, wanapatanishwa kwa lazima katika hali ya kukuchukia, because a common enemy has been found. And the amazing thing, tukiendelea mbele, jambo la 4 is when you become a scapegoat, you are judged and condemned. Unahukumiwa hata bila hearing. Unahukumiwa hata bila kusikika katika kesi yako. The Bible says this, verses chapter 26, verses 59. Now the chief priests and the whole council were seeking false testimony against Jesus, that they may put him to death. They had already concluded, huyu ni wa kumuua. Sasa ni kutafuta sababu. Verses 60, but they found none. Though, listen, many false witnesses came forward. Many false witnesses came forward. At last, two came forward and said, this man said, I am able to destroy the temple and to rebuild it in 3 days. Imagine, they have already decided your condemnation. Washafanya hukumu yako. Sasa ni kutafuta sababu za kupitisha hiyo kifo. Ni sawa na watoto ambao wanacheza na matope wakitupia ukuta. Waangalie ni tope gani litakwama kwa ukuta. So they are throwing dirt on you. And the amazing thing, if you are a scapegoat in your family, if you are a scapegoat in your extended family, if you are a scapegoat in the community, no two people agree on your problem. Wale watasema ni mrefu, wale waseme ni mfupi, wale waseme anaturingia, wale waseme ni mshamba. Hawa watasema anaongea vibaya, wale wanasema ananyamazanga sana.
They will not agree because in their hearts they have already decided wewe ni wa kuangamizwa. That is a scapegoat. So katika hali yao they are looking for what is going to stick on you. Akitupa angalia kama inakwama inakataa, watafuta ingine wanatupa kama itakwama inakataa, because they are looking for accusations to bring against you. This is a problem. There are people we have made scapegoats, and there are people who are scapegoats who may be here. We have participated in making scapegoats, and we, some of us, have already been made scapegoats because we are part of the community. Are we together? Number 5, tunaona wakisha kuchukia, sasa wanatafuta namna ya kuhalalisha chuki zao. It is a way of dealing with their shame and embarrassment and guilt. Wanajua wanakuwekelea, wanajua wanakusikilia wivu, lakini ili maangamizi haya yakuwe official, wanakupeleka kwa wakubwa. Chapter 26 from verse 62 all the way to 66. The Bible says this. Actually, verse chapter 27, the Bible says this. Thank you. 27 nasema, when the morning came, all the chief priests and the elders of the people took counsel against Jesus to put him to death. And they bound him and led him away and delivered him over to Pontius Pilate. Ili upate ushuhuda sio wao, ushuhuda na hukumu ni ya Pontius Pilate. If you are a scapegoat, I guarantee umepelekewa wazee wa kijiji. If you are a scapegoat, I guarantee umepelekewa chief. If you are a scapegoat, I guarantee umepelekewa DO. Na kila mara wewe ndio upelekewa DO na chief. Hakuna mwingine katika hiyo boma. Kama wewe ni scapegoat, I guarantee umefungwa katika jela. Wanatumia jela, wanatumia chief, wanatumia viongozi wa kijiji ili wahalalishe hasira wanaokasirikia, wahalalishe vita wanavyokupiga, maana walielewa mioyoni hauna hatia, lakini maana walishafanya uamuzi, ndio hii, ndio hivyo. Kwa hivyo unahukumiwa kama Yesu Kristo na unauawa. Jambo la mwisho la scapegoat, katika hali ambayo umehukumiwa, wanafurahi sana. Wanafurahi sana. They celebrate. In the book of Revelation chapter 11 verse 10. Ukisoma hapo kuna habari ya watu wawili ambao walikuwa washuhuda wa Yesu. Washuhuda hawa wa Yesu walihubiri, na katika mahubiri yao wakasumbua dunia yote, wakatatiza dunia yote, na dunia ikawakasirikia sana mpaka wakauawa. Naambiwa verse 10, walipouawa watu wa dunia wakafurahi wote, tena wakapashana gifts to one another. Maana wale ambao walikuwa wanawasumbua wamefanya nini? Wameondolewa. But ukiendelea, Mungu ni nani? Soma hapo 11 na kuendelea, tunaambiwa Mungu akawafufua. They celebrate when you are condemned officially. Ndio wanapigana simu, niko na mshene, niko na uhondo, wanapika chapati, wanapika pilau, maana aliyekuwa anawakera amezimwa chini. Labda ni ndoa yako imekwisha, mimi nimechoka, nimekwenda, wanafurahi sana. Labda umefungua kifungo, wanafurahi sana. Labda hata ni tumbo lako la mtoto limefanya nini? Limetoka. Wanasema hapo ni hivyo, amelipizwa na Mungu. Hata ufe ni hivyo, amelipizwa na Mungu. Mtoto wako apate majeraha, ni kilipizo cha nani? Cha Mungu. Wanafurahia kwa sababu yule mtu ambaye wamekuwa wakimchukia amepatwa na matatizo ya ajabu. Huyo ndio scapegoat.
In any situation where there is a scapegoat, watu wote wanakutoridhika. Na wanakuwa kutoridhika huku ni wao wenyewe walisababisha. Wenda kuwa ni wewe wanakuchukia, wanakusikilia wivu, na labda maana upatani na wao ndio wanakuchukia. But when you become a scapegoat, your life is very painful. Najua wengi wamepitia hayo. Ningependa kuambia hadharani, I am very sorry. But let me tell you this. It is human. It is human. It is human experience. Pale Rwanda, Wahutu walipowaua hawa wengine, it was scapegoatism. Scapegoatism tu inaendelea. Wayahudi wakiuawa ni scapegoatism. Wakikuyu wakisema ni wao wameharibu taifa, na unajua Wakikuyu wazuri, unasahau kuwa Wakikuyu ni wazuri. Unasema wote ni wabaya. Hiyo ni scapegoatism inaendelea. Katoto kanaweza chukiwa na familia yote. It is still scapegoatism. Why is this thing important? Why have I shared this with you? Because scapegoatism is normal for every human society. Na nasema hivi ili uelewe what is happening in your situation. Ili uelewe. Perhaps you have contributed to someone's suffering. Hebu niambie, ni watu wangapi umechukizwa na wao? Ukaombwa ushirika uwachukie. Na wewe mwenyewe unajua hawa watu hawana matatizo. Lakini maana unaogopa usionekane ni kama wewe ni mmoja wa wale wengine, mnachukiana kwa pamoja. Umeparticipate mara ngapi kuchukia mtu ambaye wewe hata ukifikiria hana hatia? Objectively hana hatia. Let me tell you, you are dissatisfied by something, but you have chosen to use this person as a way of releasing your tension, as an outlet for your stress, for your dissatisfaction. And that is not fair, especially if you are a Christian. Maana tumeitwa tuwe wenye haki. Tumeitwa tufanye na usawa. Asifiwe Yesu Kristo. Christians have been called to be fair and just. We are told we should not go together with the rest na watu wa dunia. Kwa watu wa dunia wakichukia, haikupasi kuchukia. Maana huyu tunamfanya scapegoat, hata Yesu naye alifanywa nini? Scapegoat. Na haifai, ni uovu, maana wamekufa watu kwa sababu ya scapegoatism. Number 2, nimesema hivi ili nikuandae wewe Mkristo. The day you will live your life differently from other people. Umekataa kufanya kama wao, kama alivyofanya Yesu Kristo. Unawaonya katika dhambi zao kama alivyowaonya Yesu Kristo. Na unafanya mambo yako ili umpendeze Mungu, sio kupendeza sijui mmeo, sio kupendeza sijui baba yako, sio kupendeza sijui mama wa boma. Umesema mimi natumikia Yesu Kristo peke yangu. Let me guarantee you, you will be made a scapegoat. In the book of Hebrews, hiyo nitasoma lazima, chapter 11. Kuna pale anasema, just as Jesus Christ was taken outside to be crucified, it has been given to us to also go outside where Jesus is, to likewise be crucified with him. Umekuwa mwito wetu tusulubishwe kule nje pamoja na Yesu Kristo. Hata aliwaandaa wanafunzi wake akasema, kama wanavyonifuata mimi ndivyo watakavyowafuata nyinyi katika maisha yenu. Aliwaambia, in this world you will have problems, but be of cheer, I have overcome them. Every Christian is a potential scapegoat. Praise the Lord. Kama unaangalianga kwa YouTube, nataka the right reference hapo. Every Christian is a potential scapegoat. Kwa wacha kusema, sasa mbona ninasumbuka? Mbona ninachukiwa? You are a scapegoat. That is what you are. For as long as you will be a Christian. Sababu msimamo wako ni tofauti, ni tofauti. Let me finish with John chapter 1. The reason why nawaomba ndugu zangu tuache kutafuta ma scapegoat Because we already have one sufficient scapegoat for us. Praise the Lord. John chapter 1 verses 29, the Bible says this. The next day, John the Baptist saw Jesus coming towards him. Listen. Na akasema, behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Hapo pameandikwa sin, weka frustrations zako. Hapo pameandikwa sin, weka your dissatisfaction. Hapo pameandikwa sin, weka all of your problems, your desperation, your disappointment. Si alituambia Matthew chapter 11, come to me all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. So tunaambiwa in the book of 1 Peter, cast your cares upon Jesus because he cares for you. The right thing to do when you have been made a scapegoat is to remember Jesus Christ and continue walking with him. The Bible says, bear your cross. Lakini for the rest of us who are here, the right thing to do with your frustrations is to take them to the Lord Jesus Christ. This Holy Communion is evidence that Jesus Christ died because of the frustrations of mankind. He died because of the stresses of human beings. And when you come to the Holy Table, Holy Communion, unakumbuka kuwa I can give my stress to him. That is why prayer is important. Because prayer is telling God our frustrations. In every community where people don't pray to God, they will find a scapegoat for their problems. In prayer, we walk by faith. Tunaambiwa, bring your intercessions before God and also give thanks before God. If you never pray, na watu wengine hawaombi ukweli, wanaomba maombi mazuri. Let me tell you, true prayer is a prayer full of anguish and pain. Maombi ya kweli ya kiroho ni maombi ya kulalamika kwa Mungu, because ni yeye anatubebea mizigo yetu. Huko kuridhika kwako usipompelekea, utatafuta mtu umpelekee, na Mkristo atatatiza Mkristo mwenzake, na haifai katika jina la Yesu Kristo. Hivyo leo ninawaomba katika jina la Yesu Kristo, tukitoka hapa, after this communion, hebu devote yourself to prayer. What is it that you're not satisfied with in your life? What is it that is eating in you? Inakukula, inakuuma. You need to know what it is and tell the Lord. Napenda watu wa Pentecostal, mimi sijaumbika hivyo. Lakini katika ile hali ya kupinga na kufanya vita vya kiroho, wanatupa-tupa mikono, wanainua sauti zao, wengine wanalia, wengine wanagagaa chini. That process is called catharsis, because they are sharing their grief, their disappointments. It is expressed in their fighting. And after that prayer, wanahisi wametulia kabisa. Maana umembebesha yule ambaye afaa kweli kubebeshwa mizigo yako. Maana usipofanya vizuri, utawabebesha wenzako na watalia. Na ni ubaya si mkalala. Mvurugano ukitokea katikati yetu ni kusema kuna watu wengi kama kule nje hawajaridhika, but they don't have the right outlet for their frustrations. Instead of praying, they are fighting amongst themselves. Hata James alisema, where are there fightings amongst you? It's because you do not pray. And when you pray, you pray wrongly for your own selfish desires. Prayer is the place to take our complaints. Mungu, mimi sijafurahi. Mungu, mimi sipendezwi. Mungu, huyu mtu ananifrustrate, huyu mtu ananisumbua. Mpelekee Yesu malalamishi, atayapokea na hatakuchukia. Mungu mchape, labda hata mchapa, but you are expressing your true heart to him. That happens in prayer, and we have stopped praying, and that is why we are fighting amongst us. This is the proof that our burdens were taken, that our frustrations were taken. So give it to him. Unapoomba.
Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Naomba waje wazee wawili hapa